Msanii wa Bongo Flava na CEO wa lebo inaitwa Free Nation, Nay wa Mitego, sio mnyonge mnyonge na wala si mtu ambaye labda pengine unaweza ukamchukulia poa kivile. Muona bana, okay fine, sio mtu ambaye labda anaonyesha sana maisha yake, si mtu ambaye labda anaonyesha sana mafanikio yake, lakini bado huwezi kumtaja kama msanii mnyonge mnyonge kwa maana ya nguvu za kiuchumi ama nguvu za kipesa. Leo tarehe 9 ya mwezi wa 6 mwaka 2021 ni birthday ya Nay wa Mitego, na of course Instagram kumechafuka kwa sababu watu wengi tumeona wakimposti Nay na kumuishi happy birthday. Of course pia na yeye amepata nafasi ya kuposti na kujiwish pia happy birthday. Sote kwa pamoja huwa tunakuwa na malengo yetu ya kama nikifikisha miaka kadhaa, pengine labda naweza nikajizawadia zawadi fulani, na kuna wengine wakijizawadia nyumba, wengine wakijizawadia magari, wengine wakijizawadia zawadi zingine mbalimbali. Kuna wengine tu birthday zao zimekuwa zikipita hivi hivi, pia sio mbaya kwa sababu kila mmoja ana plan zake. Sasa Nay wa Mitego yeye ameona birthday yake ya mwaka huu isipite hivi hivi. Sote tunajua kwamba Nay ni mmoja kati ya wasanii wa Bongo Flava ambao wana mapenzi makubwa sana na mandinga magari, kwa sababu tumeona namna ambavyo amekuwa akibadilisha magari na issue kama hizo. Kuna time amekuwa na Alphard au sio bana, kuna time amekuwa na Toyota V8 zile old model, kuna time amekuwa na Crown, kuna time pia amekuwa na gari zingine ndogo ndogo za hapa na pale, sawa. Na ameona isiwe tabu sana ama isiwe shida sana birthday yangu ya mwaka huu, yani birthday yake kwa maana hiyo, kwa sababu mimi kama nimemnukuu hivi, ajizawadie ndinga moja ya hatari sana. So Nay ameposti kwenye Insta story yake, lakini pia ameposti kwenye Instagram account yake kawaida zawadi ambayo yeye anaita kijizawadi, ambayo ameamua kujizawadia kwenye birthday yake ya mwaka huu 2021. So hiyo video ambayo unaiona hapo ndio hiyo ambayo nimekuelezea, na ukicheki huo mdinga of course ni noma sana. Nadhani hiyo ni new model ya Toyota V8 ambazo kwa sasa bei yake sio mchezo mchezo, au sio bana? Na haja posti hivi hivi, of course ameweka na hiyo caption ambayo unaiona, ameandika kujinunulia kagari siku ya birthday, si ni fresh wanangu, tuachie lini goma jipya? Akauliza pia wanaye, na ni posti ambayo sasa hivi imetembea kichizi na imetembea kinoma. Of course watu wengine wakijaribu kumlinganisha na Diamond Platnumz. Tunajua sote kwamba Diamond Platnumz ana ndinga mpya sasa hivi town, au sio bana? Amenunua Escalade muda sio mrefu, kama wiki moja tu nadhani imepita, na imekuwa ni story kubwa sana. Muona bana, watu wengine wamekuwa kama wakimbeza hivi na nini, na of course ukijaribu kutazama hiyo gari sio mchezo. So hata kama wewe unaamua kumbeza Nay wa Mitego, wewe gari yako ni aina gani ama ni ya thamani kwa kiasi gani? Kwa sababu watu wote tunajua hatuwezi kufanana. Hata kama Diamond kanunua Escalade, yeye Nay kaona sio mbaya kama akijizawadia huo mdinga kwenye birthday yake mwaka huu. Mtazamaji, sijajua wewe una mtazamo gani kuhusiana na story hii ama una mtazamo gani kuhusiana na hii habari? Acha mtazamo wako hapo chini kwenye sehemu ya comment, lakini pia usisahau kusubscribe na kubonyeza alama kengele kwa habari nyingi zaidi.